Mimi nampenda sana Samia Suluhu na nampenda sana yule mwanamke, na kuwa rais katika nchi sio machezo. Mpatieni Samia Suluhu pumzi apumue. Ashawaomba msamaha wa Kenya. Saa hizi kaeni kwa kutulia, lakini kwanza amewatandika, alafu ndio akakuja na diplomacy apology. Ndio kesho mkienda tena Tanzania mjue mtapata kichapo kipi. Na hii upuuzi mnasema ati Tanzania Rais Samia Suluhu akija tutaandamana sijui, hakuna upuuzi huo. Samia Suluhu unakaribishwa Kenya. Kenya ina watu wanaelewa. Kenya ina watu wamesoma. Sikusoma kwa wengine si wengine, hatuzungumzi kizungu tu kwa sababu umesoma. Kenya kuna watu Allah amewajalia hekima. Lakini tumechanganyika katika wengi wapuuzi, wengi tamaa. Tuko tutafanya nini na tumezaliwa hapa, ndio Allah ametuchagulia tuzaliwe hapa. Kuna sababu ya sisi kuzaliwa hapa. Mimi hata nikaja nikakaa Tanzania, Tanzania haiwezi kuwa nchi yangu. Nchi yangu ni Kenya tu. Na itabidi tubebe uchafu na ushenzi ambao wengine wanaotubebesha. Lakini mimi nina swali nataka kuwauliza. Nyinyi mnakaa chini mkisema Mama Suluhu pia ni mwanamke, umetutia aibu. So kama ni mwanamke alikuwa asifanye decision ambazo wanaume wanafanya. And that is why in Kenya hatuna wanawake ambao wamefold the sleeves of the shirt na wakajua what it means to sit in the tables of men. Because women who are sitting on the tables of men, they know there is some decision they need to make which are beyond the women, whatever agenda mnayomwekea Mama Suluhu. Wanawake ambao mko na hizi lugha mnazozungumza, acheni aibu. Test your words before you spit them out. You are portraying that men, they have a right to do everything and they cannot be judged, while women, we are going to be judged because we are weak, that we cannot make decision. I love the decision Mama Samia amefanya. Na kama mnaona ni uongo, Watanzania siku moja jitieni wazimu, msema mnaleta uactivist wenu Kenya, mtakuta Ruto amewafunika katika sufuria na mumefanywa supu nyie. Upuuzi huu, wacha Samia, hata Ruto mwenyewe hapa Kenya angekubali huo upuuzi. So wacheni kutroll Mama Samia kwa internet, mkimuita sijui nini, mkimuita sijui nini. She acted like a president. Mama Samia Suluhu si ustadha. For God's sake, the minute you vote for a president, just know that is a president. He's not a priest. He's not an ustadha. And whenever she's needed to protect her people, she's going to act accordingly. And she acted just like any other president in any country will act. Museveni amefanya mangapi Uganda? Mbona sijawahi sikia Wakenya mkisema mnapeleka activism yenu Uganda? Ni kwa sababu mumezoea wanawake. Mkiona mwanamke hata huku kwenyu ndio, huku kwetu ndio msemo. Tuko na democracy Kenya, mahali wanawake wetu wanapigwa makofi bungeni. Juzi mliona mwanamke ametandikwa bungeni kisawa sawa. Juzi tumeona ma MCA hapa, wanaume wawili walitoka wakaenda wakachapa mwanamke mpaka wakamvua nguo. Hiyo ndio democracy tuko nayo hapa. Lini uliona Tanzania wakitandika wanawake bungeni? Wanatukanana ndio, wanabebeana vitu, wanapigana kawaida. To an extent mnachapa mwanamke. Kwetu Kenya huku politician wanarepu wanawake kupita kiasi. Tuna mwanamke wetu ambaye ni deputy president. Inaniuma kila nikitamka ili neno moja. Mwanamke huyo kwa sababu alikuwa ametofautiana na governor, mwanamke alifanywa vituko, kuwekwa miti, kuingiliwa, kufanywa nini, na ni deputy governor wa 001. Kwa sababu ya democracy tunataka kupatia Tanzania, mpaka leo hakuna activist alisimama kizibani akasema it was wrong what Hazel Katana was done to her. No matter whatever it has gone, law it has to be the law. A constitution has to be followed. Law has to be protected. Hawe mtu alikuwa ni malaya wake, hawe walikuwa na agreement, hawe walifanyana nini, the minute injustices has happened, it is injustice. Nilisikia wanawake wa politician huku wakiongeongea Atajua mwenyewe akienda kufanyiziwa huko, tulimtuma tuende akatupeleke huko. That is how uneducated Kenyan women are. And that is why until today Sharon ambaye alikufia kwenye mikono ya familia ya Obado, mpaka leo Sharon hajapata justice. Do you know why? Because we use emotions. We don't understand what is law, what is democracy. Tulisema Sharon ni malaya. Mtoto alitoka kwa bwanake, amemlipia school fees ya university, akaenda university, akatafutana na mwanamume. Baada ya kupata huyo mwanamume akalala na baba na mtoto. Akabeba mimba ya baba na huku analala na mtoto. Those are excuses. When it comes to just injustices, there is no excuse. No matter what Sharon was doing in her private life, there was no right whatsoever for Sharon not to be given justice. Justice is justice. Hata akiwa malaya, akiwa nini, what happened to her was wrong. And that is why wanawake wetu wanapigwa bungeni, wanawake wetu wanazalia chini ya nini, wanawake wetu wanakatakatwa na mapanga, wanaachwa huko. Tanzania mumeona femicide nyinyi? Wanawake wanakatakatwa wakitupwa na makaratasi na magunia kama huku kwetu ambapo kuna democracy. Eh? Mpaka leo Maraga, he was superb. I respect Maraga. I respect you. Maraga, I'm the one person who loves you. But juzi umeni disappoint, Maraga. Wewe na Mama Karua. Mama Karua, she has done good jobs in Kenya, kusimamisha BBI, kufanya mambo mengi. I love Martha Karua. But the line is hii unachukua Mama Karua. No, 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 no. This is not the line. Kenya kuna oza, hatuna public defenders. Nendeni katika makoti mkaangalie wa Kenya vile wanafungwa. Yes, some of them are criminal. Some of them have done it. But they need to be given a chance to defend themselves. We failed the only bill that was coming to protect and defend Kenyans ambao wako kizibani. Wanahitajika kusikika. The public defender office hatuna. Wakenya wanafungwa huku. Our investigative guys, detectives, law enforcement, they are using emotions to prosecute Kenyans, not facts, not evidences. Kenya is suffering in the court here. I was expecting Maraga, kwa ile heshima ninayompatia, ataunga jopo la ku make sure the constitution is amended, implemented and followed in Kenya. But what is Maraga doing? Going around here and there. If he was an activist of human defenders and human rights, Maraga, defend your country. Don't die until you make sure the holes which these politicians are using to oppress Kenyans are sealed. Tengeza jopo la kuprotect the constitution of Kenya, na Maraga unaweza mkiwa na Martha Karua. And make it the only thing you have to do. You are not doing that. Activist ambaye naona akipetition hata Ruto ni Omtatah. Hao wengine ni activist maneno. Tengezeni nchi yenu kwanza. Kenya tuko katika mess. Alhamdulillah leo kuna upepo. Mwenyezi Mungu atujalie huu upepo uwe kheri kwetu, usiwe shari. Lakini badala mutengeze nchi yenu, Kenya imeoza kushinda maelezo. Kenya ina matatizo kushinda maelezo. Mbolea ziliibiwa na watu wako katika viti. Chakula mashambani hatuna. Ni nani alipetition kina Murkomen? Who petition kina Ruto? Ile meli ilipotelea hapa katikati ya bahari kutoka Russia, ikaelekezwa ikaenda kwenye mashamba ya watu ambao ni wanasiasa. Who did a petition? Who asked for the questions? Injustices are happening for Kenyans. Wakenya hatuna mashamba, hatuna mbolea. Wakenya hatuna madawa. Wakenya wanawake wetu wanazalia chini, hospitali hazina madawa. Kujeni hospitali ya Utange muangalie patients wa Mpox. They are not using the right administered treatment. Wakenya wanaambiwa watalipiwa na SHA, serikali ina focus kwa register kwa SHA ndio wa withdraw pesa kwa SHA. Hakuna treatment wanapewa, they're just isolating them there. There is no drugs, no nothing. Doctors are shouting everything.
The county government of Mombasa is neglecting. Alafu you can talk about democracy in your country. Sisemi Tanzania haina matatizo. I'm not saying that Tanzania it's a bed of roses. Si Tanzania peke yake, fika Marekani, fika Norway, fika nchi zote. Every country has their own dirt. Hata hiyo Marekani mnayoangalia mkisema ni nzuri, iko na democracy, iko na nini, kwendani mkakute uchafu democracy imeleta. Na muangalie nchi ambayo haina democracy kama Russia, ina mazuri gani kwa wananchi wao? Sisemi Tanzania ina matatizo, inayo. They are not excluded. Inayo. Yapo matatizo tena mengi. Lakini ino njia mnayotumia sio njia ya kusuluhisha matatizo. Chukueni kile kidogo mlichonacho, muangalie hapa tutarekebisha hivi, tutarekebisha hivi, tutarekebisha hivi. Lakini hamwezi rekebisha Tanzania kwa kufanya makosa ambayo sisi tumeyafanya Wakenya na hayatusaidii. You cannot win where others have failed. You need to learn from them. Na kama mnataka democracy Tanzania, si hii ya kuongea. Sisi tulimwacha Raila akatuletea huu upuuzi. Kulikuwa na watu wako nyuma yetu mpaka leo tunawashukuru, kina Tom Mboya, kina Ole Ntimama, kina Koigi wa Wamwere, kina nani wako kibao ambao leo hawaimbwi, lakini wao ndio walikuwa wanatutakia mazuri leo. Raila alipanda tu juu ya mgongo ya kitu ambacho kilikuwa kimetengezwa akakiharibu kikaharibika chote. Mharibifu ni mharibifu tu ndugu yangu. Kama munataka democracy Tanzania, si mchezo wa saa hizi, kesho kesho kutwa muwe na democracy. It's a walk, it's a journey. It can take 20 to 30 to 50 years until you have democracy. Na ndio inabidi jopo liundwe, na hilo jopo litakapoundwa Tanzania lisiwe na wanasiasa ndani na lisikuwe influenced by wanasiasa. Lianze kuangalia matatizo ya Tanzania, wametatua hii, how can we make this better? Alafu sasa wakishaangalia this is the only way, ipelekwe kwa wananchi. Wananchi wachambuliwe. Si ile story hapa tulidanganywa na Raila, alikuja akasema mimi nimesoma katiba na hiyo katiba iko sawa. Wakenya wakasimama huku wakaanza kusema mimi nasema napiga yes kwa sababu katiba Ruto Raila amesema iko sawa. Ruto akatuambia msipigie hiyo katiba, tulimsikia. Tukadanganywa political ikaingia, tukaambiwa Ruto hataki kwenda Hague, ndio maana hataki political. Hague wakapita na Uhuru na makosa yao, bado akaja kukaekwa BBI. Ule ule Ruto akatuambia msikubali BBI. Badala tumsikize, sisi tunasikiza yale Raila ametuambia. Hatujui Raila kazi yake kula. Msikubali katiba ya nchi ikaletwa katika mfumo wa kupigiwa debe kama watu wanatafuta kura, mtaingia cha kike. Wakati hizo zikishajulikana kuna matatizo, ndio sasa jopo likae chini. Redio zote za Tanzania zianze kueleza clause moja hata moja. Mwananchi wa Tanzania ukipitisha hii utapata hichi, utakosa hichi, utapokosa hichi. Na hakuna siku wanasiasa watawaeleza kinagaubaga, zingine zitafichwa kwa sababu zile ni faida zao. Watakuwa wameelewana tu na Marekani. Marekani bwana, sisi tutakuletea democracy, upate rasilimali, upate kila kitu. Sasa sisi tupatie hii. Marekani atakubali. Americans, they work on deals and agreement, not on the how people believe. Americans are not British, my friend. Hata nyinyi saa hizi you have a testimony to understand the colony of the British and right now the colony of US. It is two different things. Mimi ningeulizwa ningesema afadhali turudi kwa ukoloni wa British. Kwa sababu huwa wa Marekani na demokrasia wametuletea madhara, wasenge, mashoga, madawa, wanatengeza manini yanaitwa nini? Wanatengeza maradhi, corona, tunaletewa sanctions, nini? Wanakuja wanatukopa pesa wakisema we are going to invest in you, kama vile wamefanya Gulf. Badala waseme wanasota wanataka mkopo, walienda wakasema we came to offer you an investment chance. You need to understand what goes where and why. So mkimruhusu tu Tundu Lissu achukue katiba akampeni kama vile ana kampeni kama kura, mutaingia cha kike. Sisi kinaturamba, tena kinaturamba mbele na nyuma. Wakenya tunauawa, tunatupwa pale asubuhi, mapolisi wanaamka wanashika shughuli yao.
Elimu yetu sasa imekuwa duni, hatuelewi watoto wetu wanasoma nini. Saizi hatuna pesa za mtihani. Lakini wakati wa Moi tunakumbuka tulikuwa kuna director of education. Wanakuja shule hata bila kuambiwa. Wanakaa kwenye class huko nyuma wakiangalia mwalimu anafundisha nini. Saa hizi tumepitisha katiba mpya ya wanasiasa. Ma director of education wameandika ma assistant. Wanakaa huko wanaambia ma principal wanyang'anye wazazi pesa wakiwaletea. Hiyo ndio democracy tuko nayo. Tanzania ina matatizo. Nikifika Tanzania bara huko ndani, mi nimeenda mpaka visiwani, nimeenda wapi, kuna sehemu kuna matatizo. Lakini matatizo walionao wa Tanzania, sisi Kenya saizi tuna matatizo. Kweli sisi tunapatiwa basari. Kweli sisi pesa yetu ya ushuru tunarudishiwa. Lakini katika ile njia tunarudishiwa, tunarudishiwa kwa kudhalilishwa. Na ukiuliza sana unauawa. Kweli tuna uhuru wa kuongea. Na tutaambiwa uhuru wa kuongea uliletwa na Raila. Alileta uhuru wa kuongea ndio aongee na nyinyi apate kuwachanganya. Pale aliambiwa afanyie mwananchi kazi bila kutafuta faida, hakufanya. Kwa hivyo Watanzania, Tanzania kuna matatizo, lakini hii sio ndiye njia ya kusuluhisha matatizo. Watu kuja kwenu kuleta fujo, Watanzania waandamane mpaka wauane, hiyo sio njia. There is a way. Mahatma Gandhi alileta a very good government bila kumwaga damu ya mtu. Kwa hivyo kama mnataka kupitisha demokrasi, Tundu Lissu akae kando na familia yake na mke wake. Hata sisi pia tuna matatizo. Kuundwe jopo ambalo linasema Watanzania wana matatizo haya. Tunavyojua Watanzania wanalipa ushuru na faida zingine za ushuru wao wapati. Barabara zingine hawana. Ukifika mashule ni hivyo hivyo, zipo matatizo. Lakini ndugu zangu, mkiteleza, mkifanya upuuzi na ujinga tu ambao tumeufanya Kenya saa hizi, mtakuja kutuambia, mtabeba masufuria kama sisi, watoto wenu watauawa kama wetu 07. Saa hizi tuko na wamama wamechomeka hivi, kina Wanjiku. Tukiangalia hao wanawake roho inatuuma. Wamechomeka huku, wamechomeka mpaka huku kwenye mapaja. Watoto wao walikufa, watoto walikuwa wametapakaa kila mahali. Mpaka leo ushaimwona Raila ameenda akawasha candle ya wafu ama amefanya misa ya wafu kwa watu waliokufa, yeye akapata kiti cha prime minister. Ushaiona? Yaani ile tu awe na empathy kidogo, aseme da, Wakenya walikufa na kufa kwao ndio maana nimekaa hapa. Jamanini wa Kenya, siku fulani nakuja kufanya misa ya wafu. Awashe tu candle for the respect of the Kenyans who died. Mshaimwona Raila amefanya hilo? Juzi Gen Z wamekufa. Mshamuona anafanyika kitu? Kiongozi wenu ashawaiwasha hata candle in the church, akasema kanisani ameingia juzi, aingiangi kanisani. Akasema, oh, I'm lighting this candle for the sake of the Kenyans who died. Saa hizi vijana wetu wamekufa, wakaingia ndani wakacapitalize. Minister wetu wa mining ambaye alikuwa kwa hana chance ya kupata kiti amepata. Raila saa hii familia yake, mtoto wake yuko East Africa, wanakula ushuru wa mwananchi. Kila akiingia kwa kila akaunti anachukua mama Ida Odinga shika, anachukua watoto wake shika, anachukua. Hivyo ndivyo Tundu Lissu atawafanya. Sisi Mombasa tungojei Abdulswamad ya perform wala afanye nini, kwa sababu saa hizi akiona kitu kimechanganyikiwa, Raila watu wananifanya hivi, Raila anaenda na press kwa government. Abdulswamad hatafanya chochote. Demokrasi kama hiyo haifai. Demokrasi ya kulisha watu kidogo, ya kugawanisha matajiri na maskini haifai. Demokrasi ni ile ilikuwa kuna wakati wa Moi, ile alikuwa akifinya kina Raila kwa sababu anataka kuharibu wananchi. Saa hii tunalipa ushuru, hatuoni hata maziwa ya bure, mbolea za bure hatuzioni, hatuoni hata right representation. Tulipokuwa hatujui ushuru ni nini, tulikuwa tunaona hata watu wengine hatujui kama tutawahi kutana nao. Saa hizi MCA ambaye analipwa shilingi 80,000 sijui ni 150,000, ukienda kwake kukutafuta mkutano na yeye utafikiri watafuta wa rais. Watanzania, msipojichunga mtakuja beba masufuria kama sisi, mtakuja kuomba msaada wa chakula kama vile huwa mnatupatia sisi chakula tukibadilishana kwa vitu vingine, mtakuja tupa. Na msimuone rais wetu ni mpuzi aliposema Tanzania imemove kushinda Kenya.
Kama Tanzania ingekuwa haina maendeleo, Auditor General wetu wa madeni angekuja benchmarking Tanzania akaona madeni vile yanavyorekodiwa. Watanzania wako mbele. Si kama huku kwetu, walikuja benchmarking huko. Wanawake wamekuja benchmarking kuangalia maendeleo ya wanawake. Tanzania iko mbele kiasi.